Hii ni Global TV Online na mimi ni msomaji wako Eric Everest. Mazishi ya gwiji wa muziki nchini Muhidin Maalim Gurumo yamefanyika leo katika kijiji cha Masaki Kisarawe baada ya kuagwa nyumbani kwake Makuburi jijini Dar es Salaam, ambapo makamu wa rais Dr. Mohamed Halib Bilali aliongoza mazishi hayo. Baadaye msafara ulianza kuelekea Masaki Kisarawe kwa mazishi. Tujiunge na mwandishi wetu Andrew Carlos aliyeambatana na msafara huo kuanzia Mabibo hadi Masaki Kisarawe makaburini.
Mwili wa marehemu umewasili hapa Masaki Kisarawe ukiwa katika msafara mrefu wa magari na umepokelewa na waombolezaji wengi, na baadaye mwili ukapelekwa msikitini kuswaliwa na kisha kupelekwa makaburini kuzikwa. Makaburini, kiongozi wa bendi ya Msondo Said Mabela aliingia kaburini pamoja na ndugu wa marehemu, ambapo mzee Gurumo alilazwa katika nyumba yake ya milele. Baadhi ya wanamuziki walimtaja marehemu kuwa alikuwa mwalimu wa muziki nchini na aliwainua wengi hadi kuwa maarufu katika fani hiyo.
Tumekaa naye katika bendi ya Otu pale tulipofika kufungua bendi yetu Msondo Ngoma, tukafungua bendi yetu pamoja, unaona bwana. Kwa hiyo mauti mkuta tukiwa pamoja.
Mwanamuziki Alichoki ni miongoni mwa wanamuziki waliopata ujuzi na kufanya kazi na marehemu Gurumo, na anamtaja marehemu kama mwalimu mkuu wa muziki nchini ambaye sasa ametoweka katika ulimwengu huu.
Ni mtu ambaye amekaa kwenye game kwa miaka mingi. Nachopenda kusema ni kwamba hata sisi vijana tunabidi tupate ile heshima au aliyoiweka mzee Gurumo.
Aidha, mastaa mbalimbali waliohudhuria msiba huo walimuelezea marehemu Gurumo kwa mtazamo na hisia tofauti.
Ni mtu ambaye alikuwa na nyimbo za kuelimisha sana.
Lakini kwangu mimi Muhidin Gurumo atabaki kama mwanamuziki mahiri na mheshimu, na nimekuwa nikihudhuria maonyesho yake mengi tangu wakati wanapiga pale Amana, wanahama, hata wakipigaga Leaders Ijumaa, navutiwa na muziki wake. Na
Bendi itaimarika, lakini pengo lake hamna mtu wa kuliziba. Lakini kuhusu bendi, nafikiri wewe tangu hujazaliwa bendi ipo mpaka sasa na bendi bado inaendelea, na wengi wameshatangulia, wameondoka, lakini
Marehemu baba yetu kipenzi, tulikuwa tunampenda sana, lakini Mwenyezi Mungu ndo alimpenda zaidi. Enzi zile wakati anaimba alimwimbaga babangu ambaye ni marehemu Mzee Ford, ile nyimbo kama mnaikumbuka. Kwa hiyo imegusa sana kusema kweli.
Jembe hilo limeondoka. Unajua Msondo nadhani imebaki Mabele tu ambao wanamuziki wa zamani. Msondo imeisha, amekufa kina TX Moshi, kina Masharubu na nani, wanamuziki wengi wameondoka Msondo.
Wakati wa ujana wangu mimi baba yenu, Wakati wa ujana wangu mimi baba yenu, shati dukani shilingi 6 unapata, kwa hivi sasa shilingi 6 hata soda hupati. Wakati wa ujana wangu mimi baba yenu, wakati wa ujana wangu mimi baba yenu, shati dukani shilingi 6 unapata, kwa hivi sasa shilingi 6 hata mkate hupati.
Kwa hiyo wanangu, muishi kufatana na wakati. Kwa hiyo wanangu, muishi kufatana na wakati. Kwa hiyo wanangu, muishi kufatana na wakati. Kwa hiyo wanangu, muishi kufatana na wakati.
Nikiripoti kutoka Masaki Kisarawe, mimi ni ripota wako Andrew Carlos wa Global TV Online.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.